Funika macho yako tuombe. Mungu uliye hai, mtakatifu, mwaminifu mno, hakuna Mungu kama wewe. Peke yako ni Mungu wa miungu yote. Hakuna Mungu aliye juu kama wewe, ni wewe peke yako, mfalme wa wafalme. Hakuna awezaye kuchukua nafasi ya kwako. Ukisema umesema. Ndio maana tumekuja kwako kukutukuza. Tumekuja mbele za uso wako Bwana, tunahitaji neema yako. Karibu Roho Mtakatifu, tuhudumie. Hudumia wakina mama, wakina baba, hudumia watumishi, hudumia watu wote katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, kamata kila eneo, hali ya hewa na ardhi na anga. Kristo Yesu, kamata vyombo, kamata kila aina ya Bwana ya Mwanzo 13 mstari wa 12. Mwanzo 13 mstari wa 12 mpaka 14. Biblia inasema hivi: watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Rutu. Nianzie 12 upate kunielewa. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani na Rutu akakaa katika mji wa lile bonde, akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana. Alipokwisha kutengana na Rutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Haleluya! Maana nchi hii yote uionavyo nitakupa wewe na uzao wako hata milele na milele. Nataka niingilie huo mlango ili upate kunielewa vizuri. Kuna mahali tunaenda ili unielewe. Huyu Abraham, Biblia inasema alikaa katika ule mji, lakini ule mji ulikuwa ni mji wenye dhambi sana. Watu walikuwa wanafanya mambo mabaya sana. Abraham akaona ule mji si vyema kukaa pale. Abraham akaamua kuwakimbia watu wale kwa njia ambayo aliamua kuitumia. Alivyoamua kuondoka katika ule mji, lakini pia aliona hawezi kwenda pamoja na Rutu kwa sababu ya zile mali alizokuwa nazo zimeongezeka nyingi sana. Na pia Rutu pamoja na wafanyakazi wake Abraham walikuwa wakigombana gombana sana, walikuwa maelewano hayapo. Kwa sababu hiyo Abraham alikuwa amezungukwa na watu wa ule mji ambao walikuwa wanatenda dhambi sana. Abraham akaamua kuondoka. Alipoamua kuondoka, aliona haitoshi tu, akaamua kwenda mji mwingine, akaamua kuachana na huyo ndugu yake. Alipoamua kuachana na huyo ndugu yake, Biblia inasema alipotengana, walipokwisha kutengana na Rutu, alipokwisha kutengana na Rutu, Bwana ndipo aliposema naye akamwambia Abraham, tazama bonde lile lote. Haleluya! Kuna watu nataka kutengana nao ili Bwana apate kukutana na wewe. Kuna watu inatakiwa uachane nao ili upate kuzungumza na Mungu. Kuna vitu inatakiwa uachane navyo. Kuna watu wanaokuzunguka. Je, unazungukwa na watu wa namna gani? Watu gani wanaokuzunguka? Hapo ulipo unaponitazama, unazungukwa na watu wa namna gani? Unayenisikiliza, unazungukwa na watu wa namna gani? Kuna watu unataka kutengana nao. Kuna watu wengine ni marafiki zako, lakini huwezi kumwambia. Siku ya leo lazima tuombe maombi ya kutengana na hao watu. Hata kama kuna kazi, kuna wakati mwingine kuna biashara unaifanya, inataka kutengana nayo, itakufanya biashara nyingine. Kuna kazi zingine sio kazi. Kuna kazi zingine sio kazi. Unaponitazama mahali popote ulipo, kazi ya ukahaba sio kazi, kazi ya ubamedi sio kazi, kazi ya kuuza watoto wenzako sio kazi. Unaponitazama na kunisikiliza wewe unayenitazama mpaka kwenye YouTube, mpaka kwenye Facebook, mpaka kwenye Instagram, mpaka kwenye Twitter, unayenitazama, nataka usikie, hao watoto wa watu unaofanya nao michezo, hiyo sio kazi, tengana nayo.
Kuna kazi nataka utengane nazo, uachane nazo. Kuna watu wengine wametunza watoto watu kwenye nyumba zao, kwenye majumba ya anasa. Wewe unayenisikiza na kunitazama, ikiwa uko kwenye gari sikia nakwambia. Ikiwa umeketi huko nyumbani kwako nakwambia sikia. Ikiwa wewe unayenisikiza mahali hapa sikia. Kuna watu inataka utengane nao. Lazima uombe maombi ya kutenganishwa nao. Kwa si kila watu wa kung'ang'ana nao. Hata kama mtu ana pesa lakini atakupeleka jehanamu, tengana naye. Kuna biashara ambayo ina pesa lakini ya jehanamu, tengana nayo. Mahali pengine Biblia inasema hata ndugu, kama huyo ndugu hafai, ikiwa ni mzinzi, hautakiwi hata kula naye, hautaki hata kuvaliana mavazi naye, hautaki kushiriki meza moja naye, kwa sababu katika kushiriki meza moja naye kuna vitu anakuambukiza. Hebu hujawahi kuona mtu alikuwa anaongea tu vizuri, alikuwa hana kigugumizi, akikaa na mtu mwenye kigugumizi muda mrefu, na yeye anaanza kuiga kigugumizi. Si umeona? Alikuwa anatembea tu vizuri, lakini akikaa na watu wale wanavaa uvaaji ule mbaya, amekuwa rafiki naye muda mrefu, alikuwa anavaa tu gauni zuri refu, amekuwa rafiki na watu wabaya ambao hao watu wanamfanya aanze kuvaa naye vinguo vifupi. Nataka nikwambie unayenitazama, unayenisikiliza, wewe unayenisikiliza hapa, kuna watu natakiwa utengane nao. Watu wengine ni wabaya, wametuma ili kukuangusha tu. Kwa siku ya leo lazima tuombe maombi ya kutengana, kutenganisha na vitu vinavyokuzunguka. Hivi naongea ni habari tu ya kawaida ya waziwazi kwamba kuna watu ambao ukikaa nao muda mrefu unaanza kufanana naye, kwa sababu hata biashara yako utauliza unafanya biashara gani, unaanza na wewe unaiga biashara yake. Kama ni anajiuza, na utatamani ujiuze, kwa sababu umekaa naye, umezungukwa na kina nani uliozungukwa nao. Mwingine kana mlevi muda mrefu naye anaanza kulewa. Naongea na mtu anayenitazama, anayenisikiliza mahali popote, nakwambia hivi, umezungukwa na watu wa namna gani? Ukizungukwa na watu wa tabia mbaya, ukikaa nao muda mrefu, na wewe unaanza kufanya hiyo tabia mbaya. Ukizungukwa na watu wazuri wanaofanya tabia nzuri, umeng'ang'ana nao, na wewe utaanza kufanya ile tabia nzuri. Kama umezungukwa na watu maskini sana, umezungukwa na watu walio na ukame sana, wamekuzunguka, unakaa nao, wakukatisha katisha tamaa kila unalotaka kulifanya jambo lenye kuamua mambo ya kuleta uchumi ule mkubwa mkubwa, utasikia wanaokatisha tamaa, kwa sababu yeye amezoea habari za umaskini sana. Kwa hiyo nataka nikwambie, umezungukwa na watu wa namna gani? Ukizungukwa, ukikaa na watu ambao hawana nguvu za kukuvusha, na wewe unakuwa hivyo hivyo. Ukikaa na watu wenye nguvu, na wewe unaanza kupata zile nguvu, kwa sababu umezungukwa nao muda mrefu. Haleluya! Umezungukwa na kina nani? Hicho ndicho ninachotaka ukielewe, kwamba mahali unapofanyia kazi umezungukwa na nani? Umezungukwa na kina nani mahali unapofanyia kazi? Kuna watu wengine wamezungukwa, kusema tu, kusikia tu ambayo watu wanazungumza mara kwa mara, yanaingia yanajifidi, unaanza kuyatendea kazi kwenye mawazo. Ndicho ninachotaka nikwambie, umezungukwa na kina nani? Soma kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 20, Zaburi ya 22 mstari wa 16. Zaburi 22 mstari wa 16. Zaburi 22 mstari wa 16, Biblia inasema hivi. 22 mstari wa 16 anasema, kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizua mikono na miguu. Hiyo ni hali nyingine sasa ambayo naye inaweza ikawa imekuzunguka. Hii ni hali isiyo ya kawaida. Anaposema mbwa ni mashambulizi, yaani vikao vibaya. Ukisikia mbwa ni vikao vibaya ambavyo vimekusudia kukuaibisha, ama vimekusudia kukuharibu, ama vimekusudia kukumeza kabisa, ama kukupoteza kabisa. Ukisikia mbwa ni machafuko, kwamba yani ni jambo la machafuko. Huyu anasema yani mbwa wamenizunguka.
Watu wamezungukwa na hiyo hali. Anaposema mbwa anazungumza mashambulizi. Kuna watu wamezungukwa na mashambulizi. Nakwambia siku ya leo ni siku ya kutoka kwenye hayo mashambulizi. Nakwambia siku ya leo ni kutoka kwenye hayo mashambulizi. Na tutakapoingia kuomba lazima uelewe umezungukwa na nini. Vitu vinavyo umezungukwa. Huyu anasema nimezungukwa na mbwa, yani mashambulizi. Ukilala ndoto za ajabu, ukisimama huelewi, ukiamka kwenda kazini umechoka. Umezungukwa na nini? Umezungukwa na hayo. Lakini nakwambia katika semina hii, katika mkutano huu, lazima utoke kwenye hicho kifungo. Lazima utoke kwenye hayo mashambulizi. Kwa maana yuko mwenye nguvu kuliko wao. Ulikuwa hujajua tu kwamba yuko mwenye nguvu kuliko wao, ya kwamba katika kuzungukwa na watu ambao wamekata tamaa, itakuzungukwa na maombi badala ya kuzungukwa na watu wanaokaa vikao kwamba alisema nini, alisema nini. Nataka nikwambie hivi, acha kujadili jadili. Ukiona watu wamekaa vikao hao ambao ni umbwa, inatakiwa uchukue muda na nafasi kwenda kukaa mahali pasiri kwamba Bwana, pigana nao wanaopigana nami. Haleluya, haleluya. Mashambulizi haya nayokuambia, kuna watu wanashambuliwa na mashambulizi, wamezungukwa na mashambulizi tu, akienda huko mashambulizi, akienda huko mashambulizi. Hata angejitahidi kufanya mambo mazuri, lakini kila analolifanya kana kwamba ndo anakosea. Nini? Mashambulizi. Lakini hayo mashambulizi, nataka nikwambie, hakuna kitu kingine kinachoweza kukutetea na kukupigania, yaani kitu kingine chochote. Pesa haiwezi kusaidia kuondoa mashambulizi, wala kitu kingine cha aina yoyote hakiwezi kusaidia kuondoa mashambulizi. Wala si waganga wa kienyeji hawa wanaweza kukutolea mashambulizi, wala usihangaike na kitu cha namna yoyote duniani hapa. Ni damu ya Yesu peke yake ambayo ukiitia damu ya Yesu anasema utaokoka. Ukiitia damu ya Yesu kwenye nyumba yako utaokoka. Kwa sababu hiyo nataka nikusema kwamba tumia tu damu ya Yesu, ndiyo inayoweza kukuokoa kwenye haya mashambulizi hao mbwa ambao Biblia imefanisha sema mbwa wamenizunguka. Haleluya. Hakuna kitu kingine kinachoweza kufanya jambo hilo. Samueli wa pili. Samueli wa pili 22:6. Samueli wa pili 22:6. Anasema kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Kamba za kuzimu zilinizunguka. Nimeanza na hali tu ya kawaida huku ili upate kunielewa ninavyoenda mahali ninapoelekea. Anasema kamba za kuzimu zilinizunguka. Kamba za kuzimu, ukitaka kujua kama zimekuzunguka, ni vile matokeo yako jinsi yanavyokwenda, ni vile unavyolala ndoto unazoota, ni mambo gani unayoona ukiwa umelala. Ukitaka kujua kama kamba za kuzimu zinakuzunguka, unaposikiliza neno la Mungu linakaa, una hofu na neno la Mungu, alafu unakuwa una hofu na neno la Mungu, ila ukitoka huko nje ndipo unapokuwa na hofu. Hata kitu kinacho umeshtuka, kamba za kuzimu zimekuzunguka. Kwa sababu hiyo nataka nikwambie leo nisikie kwa kutoka katika jina la Yesu. Kamba za kuzimu, yani mtu anaogopa hata kutoka nje anaogopa, yani hofu ya mauti imemzunguka, yani akisikia tu kitu huyu ameshtuka. Nini? Kamba za kuzimu. Na kuna watu wamezungukwa na kamba za kuzimu. Yani ninaposema kamba za kuzimu, yani mtu nakuta kabisa amejikatia tamaa, alafu amechoka, kila anachofanya hakiendi, kila anachofanya yani hakiendi, yani yeye kila kitu kikijitokeza tu amesha tayari ameshakuwa na hofu, amefika mpaka makaburini, amefika mpaka yani mochwari, yani na yuko hapa. Kamba za kuzimu. Mwingine kamba za kuzimu, nataka nikwambie, magonjwa king'ang'anizi ni kamba za kuzimu. Kila jambo linakushikilia king'ang'anizi, king'ang'anizi, yani leo kesho, yani hata ungejaribu kutoka kutoboa, lakini umeng'ang'ana. Hizo ni kamba za kuzimu. Ama tunaweza tukasema ni miiba, ama tunaweza tukasema ni ukoma, ama tunaweza tukasema ni kifungo gereza. Kamba za kuzimu zikikuzunguka, kitu kinakung'ang'ania tu, Yaani tatizo linakung'ang'ania tu. Unaponitazama na kunisikiliza, kamba za kuzimu zikikukamata. Anapolia anasema kamba za kuzimu. Huyu ni mtumishi wa Mungu, alikuwa amefunuliwa, anaona kamba za kuzimu kabisa zimemfunga. Anashuhudia, alikuwa amefunuliwa, anasema naona kamba za kuzimu zimenizunguka, mauti kabisa imenikabili. Yaani unajaribu kutoka, unang'ang'aniwa tu, umeng'ang'aniwa, yaani jambo hilo linang'ang'ana. Nataka nikwambie hivi, kila jambo lolote king'ang'anizi kinachoweza kukuvusha na kuondoa ni damu ya Yesu Kristo ya agano ya pale msalabani. Unaponitazama huko, kamba za mauti, jambo lililong'ang'ania si waganga ambao unapachika huyu unapachika huyu. Wewe unayenitazama na kunisikiza, hilo jambo la kuzunguka muda mrefu, je, umezungukwa na magonjwa ama umezungukwa na matatizo na mafarakano? Kuna mafarakano, king'ang'anizi, king'ang'anizi unajaribu kutengeneza hayatengenezeki. Nakwambia hiyo king'ang'anizi kinachoweza kuondoa ni damu ya Yesu. Using'ang'ane na waganga wala pesa wala mali wala vitu vyovyote wala washauri wengi sana. Umetafuta mpaka huko, ndugu zako wamekuja wamesuluhisha, hawawezi. Wamekuja watu ndugu na ndugu ili utoke kwenye tatizo, hawawezi. Umetafuta wataalamu na wataalamu, hawawezi. Nataka nikutangazie kwamba kinachoweza ni damu ya Yesu kukutoa kwenye kifungo chochote king'ang'anizi ambacho kwenye Biblia kimefananishwa kwamba kamba za kuzimu zilinizunguka na mauti ikanikabili. Kinachoweza kukutoa kwenye hilo tatizo lako ambalo unaona ni mauti. Kuna tatizo ambalo watu wengine, hujawahi sikia mtu anasema ni bora kufa. Yaani anasema haya mambo ninayopitia haya ni bora kufa. Mauti imemkabili. Anasema kwa matatizo haya niliyo nayo sioni kuishi duniani kama kuna faida yoyote, ni bora kufa. Nataka nikutangazie wewe uliyekata tamaa umefikia eneo hilo, unayenisikiliza na kunitazama, unayesikiliza mahali hapa, na kuambia hivi, cha kukuvusha katika hilo eneo, umeumia wewe mwenyewe, unajipa maswali na kujipa majibu mwenyewe mno. Na kuambia hivi, ambaye nataka kumpa maswali ni Jehova msalabani, ambaye atakujibia hayo maswali ni Jehova msalabani. Hakuna mtu mwingine, wala waganga wala wachawi hawezi kukusaidia kufanya hili jambo. Ni damu ya Yesu Kristo peke yake ndiyo inaweza kukutoa kwenye hicho kifungo, kwenye hayo magonjwa yanayokuzunguka ndicho kinachoweza kukutoa. Haleluya, haleluya. Nataka unisikie mtu wa Mungu. Mithali 4 mstari wa 14. Mithali 4 mstari wa 14. Mithali 4 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nao, usipite karibu nayo, igeukie mbali ukaende zako. Kuna njia tu aisee, hautaki kupita. Mimi kuna njia ambazo lazima nichague wakati gani wa kupita, wakati gani wa kwenda. Njia wanapokuambia njia, njia ina mapana sana. Yaani inapokuambia njia, njia ina mapana sana. Yaani njia, kuna njia zingine, njia tu hali ya kawaida hiyo haitaki kupita. Kuna mahali pengine hata mahali pa kwenda kula chakula itakuchague. Alafu inatakuwa angalia hata watu wa kukuhudumia, itakuwa angalia hata hoteli za kuingia, itakuwa angalia hata mahali pa kwenda. Sio kila njia ya kupita wakati wowote na saa yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi, umezungukwa na nini? Kuna watu wengine, yani njia naiona hii njia hii hivi, njia unakwambia hii njia hii njia ukipita upande wa kushoto utakuta wamesimama makahaba wamevaa nusu uchi, na upande wa huku wapo wamevaa nusu uchi. Lakini hii njia hii ni njia nzuri tu, haina mambo, haina usalama kabisa. Lakini hiyo njia wewe ndio unaenda kupita. Unataka kitu gani? Unapita hiyo njia. Kuna njia ukipita miziki inabadilika, yaani kila unapopita tu Unaponitazama, unaponisikiliza, kuna njia ambazo natakiwa uangalie za kupita, si unapita njia zingine. Kikabwa utasema kitu gani? Kwa sababu kuna njia zingine hauwezi ukapita mitaa mingine, unapoingia tu unakuta miziki imebadilika, miziki tu ya eneo hilo imebadilika, kwamba hapa nimeingia mahali pengine. Hutamani hata kugeuka. Wanapokuita unajua ninaitwa, nikigeuka itakuwa kama hapa nataka kuweka ajenda zingine, kwa sababu umejipitisha mwenyewe. Kuna njia inatakiwa usipite tu, jiepushe nazo. Hiyo ni akili tu ya kawaida. Kuna njia hautaki kupita. Wewe dada unaipita hiyo njia ambayo kabisa wanakaa wasera na wauni, unapita afu akikukaba useme kitu gani? Yaani akili tu ya kawaida. Wewe ambaye uko huko unanisikiliza na kunitazama, nataka nikwambie kuna njia hautaki kwenda. Kuna hoteli hautaki kwenda. Kuna nyumba zingine hata kwenda kunywa soda tu hutakiwi, kwa sababu njia nyingine ukienda unakuwa umejipeleka mwenyewe. Umejipeleka mwenyewe. Hizo ni njia. Kuna njia zingine Mkristo haruhusi kuingia. Mwingine ameingia kwenye mipira anashabikia kama mpagani kabisa. Yaani anashabikia mpira. Simba na Yanga, Simba na Yanga, Simba na Yanga, Simba na Yanga. Wanawekeana mpaka wanabeti. Hizo zote ni njia zingine inatakiwa achane nazo. Unabeti hadi wamama wanabeti hela walizopewa nyumbani. Kuna watu wanabeti mpaka pesa ambazo walishika kwenye vikoba. Wanabeti watu. Nini? Hizo zote ni njia. Angalia unazungukwa na watu wa namna gani? Unazungukwa na nani? Watu wanaokuzunguka ni watu wa kukutoa hapo ulipo. Unaponisikiza na kunitazama, unazungukwa na watu wa namna gani? Ukizungukwa na wavivu utakuwa mvivu. Ukizungukwa na matapeli utakuwa tapeli. Ukizungukwa na makahaba utakuwa kahaba. Ukizungukwa na majizi utakuwa jizi. Ukizungukwa na watu ambao ni walevi utakuwa mlevi. Ukizungukwa na wasera utakuwa msera. Ni watu gani wanaokuzunguka? Ukizungukwa na watu wanaoshinda kwa waganga, na wewe utaanza kwenda kwa waganga, watakuambukiza tu. Kwa sababu hiyo nakwambia, umezungukwa na watu wa namna gani? Ruth na Abraham alipogundua mji wanaoishi ni mbaya, wakaamua kuondoka. Lakini Abraham akaona haitoshi, lazima tutengane, ili kila mmoja anapopanda mlimani kumwomba Mungu wake asiwepo kusema umeenda kufanya nini. Abraham akaenda peke yake na Ruth peke yake. Ni wapi nataka utengane? Umezungukwa na watu akina nani? Wanaokuzunguka ni akina nani? Unaponitazama na kunisikiliza, wewe dada, umezungukwa na nani? Wewe kaka, unaponisikiliza kwenye gari, unaponisikiliza huko nyumbani kwako, unaponitazama mahali popote, je, unazungukwa na nani? Jiepushe na hao watu wanaokuzunguka. Ni watu wa namna gani ambao wanakuzunguka? Kuna watu wengine ambao wamechagua watu wanaowazunguka, yaani wanachagua. Lazima uchague katika uchaguzi wako, angalia unachagua, chagua watu sahihi wa kukuvusha mahali ulipo. Hata watoto wako wachagulia watu sahihi wa kutengeneza ujirani nao. Kuna watoto wengine hawatakiwi, wanakuja kuambukiza watoto nyumbani vitu visivyofaa, kwa sababu kuna mtoto wake mwingine amezoea watoto wake kuvaa, anavaa skini ndo anazunguka naye. Naongea nawe unanitazama na unanisikiliza kwenye Twitter, kwenye Instagram, kwenye YouTube, mahali popote unaponitazama na kunisikiliza, unapotazama na wewe uliyeko hapa, nakwambia hivi, kuna watoto wengine anatoka huko amevaa skini ndo anakuja nayo nyumbani kwako, anakaa na watoto wako. Watoto wako wale wanaanza nao kuona kama ile nguo ni halali tu, kumbe ile sio nguo halali moja kwa moja. Inatakiwa upambane kuangalia watoto wako wa kuzungukwa nao. Lazima utoke katika hilo eneo. Wakorintho 5 mstari wa 11. Ili unielewe vizuri, ni Biblia inasema. Naomba nisikilize vizuri. Lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi, akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Ni Biblia inasema usichangamane na mlevi, usichangamane na mzinzi. Kuchangamana yani ni mtu ambaye unakuwa best naye, unakuwa mtu bega kwa bega. Akitaka hiki, mwisho atakutuma kununua sigara, mwisho atakutuma kununua pombe, mwisho atakutuma kukuitia kahaba, mwisho atakuitia na wewe utamuitia. Usichangamane naye. Wewe binti unayenisikiza, usichangamane naye ambaye kabisa unaona huyu hii danger hii. Usichangamane na danger yoyote. Unayenisikiliza mahali popote. Mwingine ni mke wa mtu anachangamana na likahaba ambalo halina kitu chochote cha kuthamini kwamba lina mtu nyumbani. Hata akichelewa na yeye anachelewa, amechangamana naye. Hata akifanya vurugu anasema mimi nikifika nyumbani mume wangu hawezi kunifanyia hivi, kwa sababu yeye hana mume. Ila anasema hey, mume anifanyia hivi, ila hana mume huyo, lakini umechangamana naye. Wewe unarudi nyumbani na mume wako, unachangamana na kahaba, unachangamana na mazinzi, unachangamana na walevi. Na kwambia Biblia imeandikwa usichangamane naye. Je, umezungukwa na watu ambao Biblia imesema usichangamane nao? Nataka nikwambie, ikiwa umezungukwa na hao watu ambao kabisa Biblia imekataza, unayenitazama na kunisikiliza popote, ikiwa uko nyumbani unanitazama na kunisikiliza kwenye Twitter, kwenye Instagram, kwenye Facebook, nataka nikwambie hivi, hapo ulipoketi hapo nyumbani, tazama umezungukwa na nini? Kuna watu ambao haitakiwi hata nyumbani kwako waingie. Ndio mimi kuna mtoto wangu, mtoto wa kakaangu, hata kama unanisikiza mahali popote ulipo, nilimkuta njiani amenyoa hivi, manywele hapa yuko hivi, alafu amenyoa hivi. Hata kama nitazama mwanangu huko uliko, nataka nikwambie hivi, amenyoa, nimekuta amekaa, anasema eti nakusubiri arudi na wewe nyumbani. Nikasema hivi, siendi na wewe nyumbani. Ukitaka nenda kanyoe kwanza. Watoto wangu watajua ni halali tu kunyoa hivi. Ninao watoto wanne nyumbani, sitaki niletee matatizo kabisa. Kama unakataa, mimi sio baba yako, naomba uondoke nyumbani kwangu. Huendi. Ametoka chuoni, eti ndo katoka chuoni huko. Ujue alikuwa amezungukwa, alikuwa amezungukwa, alikuwa amezungukwa huko chuoni, katoka amemaliza eti na degree. Anasema baba, nimekuja na degree. Nasema degree yako una shetani ndani, naomba kwangu usiingie, na kutangazia leo kwamba nikamkataa. Hata kama unanisikiliza mwanangu, nikamwambia kanyoe nywele kwanza. Haya manywele ukiingia nayo nyumbani kwangu na nimeongozana na wewe hivi, nikiongozana na watu watajua nimeongozana na nani. Akajitetea akasema, baba, nitanyoa asubuhi, sasa imekuwa usiku. Nikasema nataka utoe hizo nywele kwanza, nitakusikiliza. Kama hutaki njoo asubuhi. Haleluya, haleluya. Umezungukwa na watu wa namna gani? Nikagundua nilipokuwa nafunuliwa hili somo, nikagundua huyu alikuwa amezungukwa huko chuoni na watu wa namna hii, bila shaka huyu ni mtu wa tofauti. Nikagundua kumbe hata kule alikuwa anavuta bangi, alikuwa anawavuta bangi. Bila shaka mvuta bangi maamuzi yanakuwa sio mazuri na mambo mabaya hatari hatari mengine ujue ameyafanya. Haleluya. Ndiyo, umezungukwa na akina nani wanaokuzunguka? Nataka nikwambie hivi, tafuta watu sahihi wa kuzungukwa nao. Usizungukwe na kila mtu, usizungukwe na kila kazi, usizungukwe na kila biashara. Tafuta watu sahihi wa kuzungukwa nao. Watoto wako watafutie watu sahihi. Hata wewe mwenyewe mama unaponisikiliza, baba unaponitazama, umezungukwa na akina nani? Ni akina nani wanaokuzunguka? Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 28 mstari wa 3. Utanielewa tu, pasipo kufafanuliwa huwezi kuelewa, mpaka nikueleweshe Bwana amesema kitu gani hapo. Matendo ya Mitume 3 28 mstari wa 3. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni, nataka nikwambie vitu. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya Kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mkono. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyo ni muuaji. Ina maana alikuwa anajulikana siku zote, ambaye ijapokuwa ameokoka katika habari ya katika bahari, haki haimwachi kuishi. Hakika haki haimwachi kuishi, lakini yeye akamtokosea motoni. Haleluya! Huyu nyoka alikuwa anajulikana kwamba katika ule mji anajulikana kwamba huyu akimkutaga mtu hamwachi. Na hivyo ni vitu katika ulimwengu wa roho. Nataka nizungumze kitu kingine kidogo ambacho huwezi kunielewa, lakini nitakaporudi pale juu utanielewa. Nataka unielewe hivi, kuna vitu ambavyo vimekuzunguka ambavyo hata ukienda mahali pamoja na kwamba umetoka huko kwenu, unafika mahali lakini utakuta kuna kitu bado kinakuzunguka. Yaani hali ni ile ile, lakini hicho kitu kumbe ni cha mji au ni eneo ulipoenda, pana kitu hicho. Paulo alipofika pale palikuwa ni ugenini kabisa yeye, lakini alipookota zile kuni, yule nyoka alikuwa kwenye zile kuni. Wanatuambia hivi, alipokuwa anapambana na ule moto kutengeneza ile atoe ile baridi, kupigwa pigwa na maji kule baharini, wakasema akaona yule nyoka anatoka mle, yule nyoka akawa amemzunguka mkono, akawa amemzunguka mkono. Kuna watu wanatembea wamezungukwa, hawaelewi, wamefungwa. Tumerudi pale nyuma kwenye Zaburi, anasema walinizinga mikono na miguu vyote, mauti kanizunguka. Kuna watu ambao vitu vya siri ambavyo vimewafunga, vimewazunguka, hawajui. Inua mkono wako namna hii, inua mkono wako tu namna hii, sema kila kifungo kwenye mkono huu, kila kifungo kwenye mikono yangu, kila nyoka kwenye mkono wangu, anayezongazonga mikono yangu, anayezongazonga mikono yangu, kila kinachozongazonga mikono yangu, naamuru kwa damu ya Yesu, naamuru kwa nguvu za Roho Mtakatifu, naamuru kwa jina la Yesu, niachie, niachie, niachie kama ulivyomwachia Mtume Paulo, niachie kile kinachozongazonga maisha yangu, niachie kwa jina la Yesu. Kila nyoka kwenye mikono, kwenye miguu, niachie kwa jina la Yesu. Kila nyoka, kila nyoka kwenye nyumba yangu, niachie kwa jina la Yesu. Ndio maana sasa kuzimu wanamwabudu nyoka, mapepo wanaabudu nyoka, mapepo mengi ni nyoka. Nakwambia naposema hivi, kuna mahali napita na chokonoa. Nataka nikwambie vizuri hivi. Sikia, tutakapoingia kuomba utaona mwenyewe. Haleluya. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 19 mpaka wa 20. Hapo ndipo namaliza. Nalinda muda wangu. Unaponitazama na kunisikiliza, haya maneno ninapoomba na wangu nafuatisha, ni kwa ajili ya kukutoa kwenye hivyo vifungo. Mateso nayo niliyapata ni vifungo kwenye miguu na mikono. Umezungukwa na kamba za mauti. Adui anatumia nyoka kukufunga, adui anatumia nyoka kukuharibu. Ndio maana kuta watu hawaelewani, kumbe ametumia roho ya nyoka. Mambo hayaendi, unatambaa tu chini, unatambaa tu chini, hukui ongezeki. Kitu kiangalia ubadiliki, kumbe unatambaa tu. Na kutamkia leo, lazima uvuke na hiyo nyumba yako, lazima uvuke na hiyo duka lako. Umetambaa vya kutosha, lazima uvuke kwenye hiyo huduma yako. Unaponitazama wewe uliyesoma na vyeti umeviweka tu, maana umezunguka ofisi na ofisi, hakuna kazi, kumbe umefungwa na kuzungushiwa kamba kwenye mikono na kwenye miguu. Nataka nikwambie hivi, na kutangazia kufunguliwa kwako, na kutangazia kutoka kwenye hilo eneo, na kutangazia kutoka kwenye mikono ambayo imezongwazongwa. Chochote kinachozonga hiyo biashara, iko damu ya Yesu. Kinachozonga hiyo ndoa, iko damu ya Yesu. Hiyo huduma yako unaponitazama.
Tazama na kunisikiliza, hiyo biashara yako ambayo imedumaa haiendi na tamaa, kumbe ni roho ya nyoka aliyemzongazonga Mtume Paulo, lakini kwa jina la Yesu wala hakuangamia na kutangazia hawezi kufa, kwa maana iko damu ya Yesu kwenye hii madhabahu ya kufungua watu. Wengi wameinuka, wengi wamepona, wengi wamevuka, wengi wanakwenda, kwa sababu iko damu ya Yesu Kristo iliyo hai. Anasema hivi Matendo ya Mitume 14 mstari wa 19. Wakafika toka Antiokia na Ikonio, wakawashawishi makutano. Tazama watu wako nao, wakawashawishi makutano hata wakampiga kwa mawe Paulo, wakamburuta nje ya mji, wakidhania ya kuwa amekwisha kufa. 20 na 20. Lakini wanafunzi walipodhania kwamba amekufa, sikia Biblia inasema, lakini wanafunzi walipokuwa wakimzunguka pande zote, akasimama akaingia ndani ya mji, na siku ya pili yake akatoka akaenda zake pamoja na Barnaba mpaka Derbe. Tazama watu walikuwa wamemzunguka ni watu wanaosema fufua mifupa, fufua mifupa ambayo wamempiga. Wale waliokuwa wamekusanyana wakamzunguka Paulo, wanafunzi wake wakamzunguka, wanafunzi wa Yesu wakamzunguka. Wewe unazungukwa na nani hapo dada? Unazungukwa na watu wakatisha tamaa. Paulo walizania wamemuua, wakamzunguka, wakamchukua, wakamtupilia huko nje. Lakini Biblia inasema hivi, akazungukwa na wanafunzi wa Yesu, alizungukwa na wapaka mafuta. Tafuta watu wa kuzungukwa nao, usitafute watu waliochoka, usitafute watu wanaoabudu sanamu, ambao Biblia imesema katika kitabu cha Wakorintho inasema ya kwamba hata kula usile nao, usitembee nao, hata kula usile nao. Nataka nikwambie, tazama, mtumishi wa Mungu akawa amezungukwa na wanafunzi wa Yesu. Bila shaka wale wanafunzi walipomzunguka walianza kuomba. Walipoanza kuomba, akainuka akaenda mji mwingine, yeye na Barnaba wakaenda kuhubiri Injili. Simama. Umezungukwa na magonjwa, umezunguka na umasikini, umezunguka na watu wenye fujo ndani mwako haiishe, umezungukwa na mateso kila mahali, ukitafuta mlango hauoni. Umezungukwa na kitu gani? Umezungukwa na kazi isiyofaa, unatamani kuiacha unashindwa. Umezungukwa na nini? Umezungukwa na matendo gani? Wakati mwingine unatenda dhambi fulani na hukumu, kinachohukumu ni damu ya Yesu, ndicho kinachoweza kuhukumu, ni damu ya Yesu Kristo peke yake. Sema ya Bwana Yesu, inua mikono yako, inua mikono yako. Nataka usikilize. Naongea na watu ambao kabisa nataka mtu mwenye ghadhabu ndani, ambaye hapendi hayo yaliyomzunguka, ambaye hapendi magonjwa yanayomzunguka, ambaye hapendi mateso na deni yanayomzunguka, ambaye hapendi ulevi unaozunguka, ambaye hapendi uzinzi unaozunguka, ambaye hapendi huo utasa, huo ukame unaozunguka. Ndiye anayeongea naye. Hapendi marafiki wabaya. Anasema hakika wamenipoteza, natenda dhambi mpaka leo imekuwa kama ni pepo ambayo linaharibu maisha yangu. Huyo ndiye nataka kuzungumza naye. Watoto wako kabisa waliko, hata huwezi kunyosha mikono kwamba hao ni watoto wako, kwa sababu wamezungukwa na kina Ruth ambayo nataka kutengana nao. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, tuko mbele zako, tumesikia neno lako, tumesikia neno lako, tunaomba rehema zako kuanzia jioni ya leo, kuanzia jioni ya leo tunajikabidhi kwako. Tunahitaji kuzungukwa na watu walio sahihi, tunahitaji kuzungukwa na uzima katika maisha yetu, tunahitaji kuzungukwa na wapakwa mafuta, tunahitaji kuzungukwa na neema yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunahitaji kuzungukwa na Roho Mtakatifu na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, Angazia ewe adui, ewe joka unayezongazonga, uliyekuwa unazongazonga maisha yangu, na kuamuru leo uanze kuniachia kuanzia dakika hii. Achia watoto wangu, achia wazazi wangu, achia kazi yangu, achia huduma yangu, achia huduma yangu, achia ndugu zangu, achia dada zangu, achia kaka zangu, achia mama zangu, maana tumeona tumekwamishwa kwa muda mrefu, lakini jioni ya leo tunakuamuru ondoka, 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 ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo uliyetusumbua muda mrefu, uliyenitesa muda mrefu, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Ewe adui uliyenizunguka, ewe adui uliyenizunguka muda mrefu, jioni ya leo na kutangazia, achia, achia, ewe pepo, achia, achia, endelea kujitenganisha, achia, achia, tamwambie Bwana, niachie nguvu za giza, achia, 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 toka, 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 toka. Malaika wako hapa kufanya operation. Sikia mtu wa Mungu, tulia hivyo hivyo, inua mkono wako mmoja, nataka nikutangazie ushindi. Mungu uliye hai, uliyetuma neno lako ili kuwavusha watu, na kushukuru. Sante uliye hai, pokea sifa na utukufu na heshima. Watoto wako wako hapa. Mungu uliye hai, kila mmoja kwa unyenyekevu na kwa utulivu na kusikia neno lako. Natangaza kufunguliwa, natangaza ushindi. Ee Mungu, tena maradufu na watenganisha na falme zozote, ikiwa za miji, ikiwa za miji, ikiwa za miji, za masokoni, za